Nasema hivi, kwanza nataka congratulate watu wa Mount Kenya kwa ile kitu walifanya huko.
Ulienda kupaka rangi Sosiani na unatafuta na mCID wewe. Najua hujui Kenya.
Sikuona kama vita ilitoka huko, na kitu walifanya poa. Namba moja ni hii, mimi kitu nimerealize saa hii, hao watu wa siasa ni kumalizana na yeye hapo hapo. Unampigia kura, anakudanganya atakufanyia kitu, hakuna kitu anakufanyia. Ile umekula ni ndio unahesabu, hiyo umekula ndio unahesabu. Kusema tu kweli, kuna slogan watu wa Mount Kenya wameleta sasa hapa Kenya. Ndugu zanguni, vile tuko hivi, tukitumia hiyo, hata mbuzi yako utanunua nyumbani, hata ng'ombe utanunua. Kama watu wa Mount Kenya ndio walipigia Ruto kura, wakaweka Ruto na wakamwambia Ruto aje, ndugu yangu, kukuja utakuja, hatutakupigia kelele, lakini ndio tutoke kwa nyumba yetu, tuache kulima, tuache biashara, ndugu yangu, lazima tulipe. Ndio waseme tu oh, lazima lipwe. Kama kelele ndio mtu wa Mount Kenya, hata mtoto mdogo hana kura, alikuwa analipwa 2000. Hiyo ni kwenda tu, alikuwa analipwa pesa. What about you? Wewe Ruto anakulazimisha umpe kura, wewe hata hujui hata kumpigia kura. It means wewe ndio unafaa kuwa cake. Ruto akienda Kisumu nafaa wale wa vijana wa Kondele wapewe hata 5000. Anafaa apewe hata vijana hata 10,000. Sababu gani? Huyo kijana Kondele anataka kura yake, anataka kura kijana kutoka Homa Bay, anataka kura ya kijana kutoka wapi? Kutoka Siaya. Na wewe unatoka kwa nyumba yako unaenda kwa mkutano, hakuna kitu umepewa. Unasikia amepewa MP yako, MP yako hakufanyii kazi. Mbona watu Mount Kenya, unaona barabara zote za Mau Mau zinatengenezwa na bado walilipwa, na vile walikuwa wengi, alitumia pesa ngapi? Eh? We baada hata kikuja hapa, we kazi yako ni kutoka kwa nyumba yako, unakuja hapa unapiga kelele, unarudi nyumba, unarudi bure. Lakini yule jamaa yeye anatoka pale, anaingia kwa nyumba yake, barabara zimetengenezwa, yeye akirudi kwa nyumba amerudi na 2000 na alimpigia kura na bado analipwa. Umeshaona area gani hapa Kenya mzima mtu analipwa juu kupiga tu kelele, anapigwa, analipwa?
Homa Bay. Homa Bay.
Homa Bay gani? Pande gani?
Omolo alipeleka.
Pande gani?
Vita. Omolo alipeleka tao tao.
Ilikuwa 150 150, 1,000 na mtu anakula 2,000.
Hapana, 1,000.
Tofauti iko tusema kama hii 2,000 na ameenda for how long? Kuna mtu ameenda Nyandarua, ameenda Nyeri, amekuja Embu, akaenda nini Githurai. Huyo mtu chukua hizo 5 days na upige na 10,000 na 2000, hiyo ni 10,000 na alipe nyumba,
Kwani anaenda na hewa?
alipe nyumba. We unasema aje? Unajua watu kute hiyo ndivyo walikuwa kwa biashara. Kikuyu anakubali kurisk, amerisk kuweka fuel ya 1,000 na ametengeneza 10,000. Nani amepata profit? Amepata na mrudi naye huko Nyeri. Sasa it means kama uko na watu wangapi wanne, hiyo ni 40,000 umeingia kwa nyumba. 40,000 hesabu kidogo, amenunua mbuzi ngapi? Kama ni mbuzi moja 1,500, amenunua mbuzi ngapi na wako na 40,000?
Hakuna mbuzi ya 1,500.
Ako na nduthi second hand anaendesha.
Haya, ambieni Ruto akuje Nyanza.
Saa hii nataka kumwambia watu wa Nyanza, Ruto akikanyaga tu msikia anakuja, kaeni chini, pige bei.
Yes.
Mwambie hatutaki pesa ya ma MPs. Wewe so long as umepita tu, umeshamaliza tu Narok, unaingia Kisii. Hatukumpigia kura, pigia 5000. Toa bibi yako asiende shambani. Mwambie sisi wako asiende hata shambani. Mwambie mama yako yeye pia kwa line. Siku moja 5000. Mama amepata, baba amepata, bibi yake amepata. Unaingia na pesa ngapi? Hiyo ni 15,000. 15,000 times 5 days. Uko na pesa ngapi? Hata kama ni kujenga, ndugu yangu umejenga. Sababu gani tumfanyie hivi? Huyu mtu hafanyi kazi. Mtu yoyote ukishampigia kura amepotea. Sasa ile pesa ulikuwa umekula, Akira, I'm telling the truth, the truth. Bei yako nitakusaidia. Bei yako ndiyo itakusaidia. Kama wewe ni mtu wa 150, ndugu yako ni 150.
Kama wewe ni mtu wa 200, ndugu yako ni mtu wa 200. Piga bei yako kulingana na vile utapigia mtu kura. Ruto hata kubageni. Ruto hata kubageni. Walimwambia ni 2000. Mpaka mchele walikuwa wanapewa. Eh? Mpaka mafuta walikuwa wanapewa salad. Na uliona vile walikuwa wamesanyana wengi. Watu wa Nyeri walitoka mpaka wale hawana kura. Ulikuwa unasikia kumiria kumiria, pesa ya bure kujini, mpaka gavana wa Nyeri alichukua 2000. Kama gavana ndiye anachukua 2000, gavana amechukua na akaenda nayo. What about you, hutaki pesa? Kama gavana wa Nyeri anachukua 2000 anaweka kwa mfuko, ndio Ruto anampea. Na bado Ruto anatoa pesa na watampigia kura ndugu yangu. Hata Ruto anajua tu. Ah, watu wanapea pesa, sita hawatanipigia kura.
Watampigia.
I'm telling you, mara ngapi?
Si Mjaluo atasimama.
Raila Amolo Odinga ameenda huko. Walikuwa wengi, walimpea. Bwana, watu wanakuangalia tu hivi.
Raila ndio koko.
Wanakuangalia tu hivi. Bwana, wakishasema no. Kama unataka mahali Kikuyu wanakuanga keen na wana Roma kupiga kura. Kila kitu wanaweza kupea, lakini kura na business hakuna urafiki. Ya mwisho, wale watu walifanyia Gachagua hati hapa Kasarani.
Ah, hawa ni wake.
Hati mimi sijakataa ndugu yangu, utapewa nafasi ya kukuja kuongea.
Yes.
Hii hapa si bunge, bunge watu waliharibu.
Na lazima turudishe.
Nasema hivi, wale wa vijana waliharibu mkutano pale ama mambo ya church. Ndugu yangu, ukitoka kwa nyumba yangu, wewe ni kijana, uko na bibi yako, uko na watoto. Hata kama una bibi, uko na mama yako, flash nyumbani. Huyo mtu anakutuma anakupea 1000. Alafu wewe uende uharibu mkutano ya mtu, upige gari yake mawe. Ndugu yangu, ile siku utawekwa ndani, uko peke yako. Hakuna mtu atakuja aseme hata toka tu uende nje ya 30 minutes mimi nikae hapo ndani. Vile unamfanyia mtu hivyo na umepea, mbona mimi saa hii hata ukuje useme twende maandamano kama una 200,000, 200,000 siendi. 200,000 hiyo ni bei yangu ya kuenda tu kupiga kama kidi songa songa. Mimi hiyo ni bei yangu. Hiyo si maandamano. Mimi sijabeba mawe.
Yaani mshahara ya MCA bwana.
Nasema hiyo ni 200,000 Kenya shillings.
Mshahara ya MCA.
Ndugu yangu unanipea.
Songa songa.
Juu kwanza namba moja, sababu gani nitaenda hapo? Na nitaenda kwa hiyo mkutano yako nipate wale watu wananichukia. Wanipige hapa ikifura nitaenda Mama Lucy na hiyo 50,000. Singine nitumie mama yangu. Na kama nimeona mahali naenda ni please unipee 200 million. Niachie mama yangu. Nikikufa watoto wangu watakufa mpaka wakufa. Watakula. Lakini kama kuna, wacha nikae kwa nyumba yangu ningoje siku ya kupiga kura. Nataka kumwambia vijana ni hivi. Sasa hii wananiangalia hapa. Unaona vile giza iko na baridi iko.